Yeah, na wewe nimependa Miss Kombo jana baada ya kutoka kwenye kuchikapu mlikuwa karibu na Harmorapa. Unajua kabisa kwamba huyu ndo mtetezi wako.
Kwa kabla.
Amejitahidi sana. No, nimependa no, yani amejua kutana na akili za Harmorapa. Wewe hiyo ni idea nzuri wewe. Mimi simpingi. Siwezi kupinga idea nzuri. Unasikia kutari? Yaani idea yake ni nzuri kwa sababu gani? Mtu yoyote unaangalia pa kuemea ni wapi? Yaani wewe alipotaja jana kwa mfuata Harmorapa, yaani sio kitendo cha aibu. Popote mimi nakubaliana na mtu. Mungu Harmorapa. Na mimi nimekupenda kwa sababu unajua jinsi ya kubeba watu.
Yaani kwamba mwana atamwombea kura.
Sio ufikiri maana yake nini? Kwa sababu Harmorapa sijaingia kwenye kutukavu, washabiki wake watamsaidia nani Miss Kombo. Kwa hiyo huyu atumia akili kwa sababu juzi alisema hatarudia naye tena. Hatakuwa naye karibu. Hapana. Kwa sababu ndio mchoro Harmorapa ulikuja ukaniambia jana kwamba Clinton 1 2 3 mimi nimekuelewa. Na huyu idea yake ni nzuri kwa mtu yoyote, mimi simpingi. Yoyote dunia nzima mimi siwezi kumpinga mtu yoyote.
Unajua madhara ya kukataliwa.
Siwezi kupinga.
Hizo asali zake.
Yaani ndio maana ndo asali zake hizo. Umekaa mbele ya ulimwengu.
Idea yake ni nzuri. Unasikia ukweli? Idea yake ni nzuri.
Mbele ya ulimwengu umekaa.
Hivi tutengenezee kitanda wa
Yaani unajua ukalia mwanamke wa kiume mtoto unamwagiza
Fresh lakini. Inatosha. Nisije nikawa mbuzi.
Ila Harmorapa, jua jinsi ya kuishi naye. Kama unaniambia.
Anataka ugali jamani.
Mimi hapa. Huyu anatembelea brandi. Kama unaniambia brand yako ni kubwa.
Ndio.
Kama ulivyoniambia huyu anatembelea brand yako. Na wewe umeigharamia. Harmorapa tunaambia kwamba brandi
Bandogo jitwe tule ugali bwana.
Wendo mayorioni.
Ah no, huyu Harmorapa ndugu yangu.
Unaonekana wanawake wanaopita pita.
Nikiangalia yani nikichuja Jacinta na Clinton. Jacinta anampenda sana Clinton. Anahofia mahusiano ya nje. Mimi ndio nakwambia. Nakuchana nakwambia ukweli.
Hamna.
Mimi ndio nakwambia ukweli.
Jacinta alikuwa anamtumia Clinton.
Hapana, anamtumiaje hii? Tunarudi tena kule kule ambapo tulikuwa tunatoka. Ambapo juzi yalikuwa mambo mengine. Amemtumia kivipi? Kwani alipokuwa hapa anaingia humu ndani alikuwa anajua kama atakaa na Clinton atamtumia?
Alijua sababu Clinton alikuwa ashamtafuta.
Nje mwenyewe aliadmit.
Clinton alimtafuta.
Ulimtafuta Jacinta kwako na ndio.
Sawa, hiyo najua. Hiyo mpaka tunatoka Miss nishaongea na mchizi tangia tupo apartment pale.
Yaani unatafuta kwenye apartment kwa nini maana?
Yeah, yani so hivyo.
Sikuwahi kumjua before. Nimemjua Jacinta kupitia mashindano ya Star Times.
Lakini si ulimwambia nitaruka na wewe?
Sio kumwambia karuka, nilimtongoza kama mwanamke anataka kutongozwa. Sio kumwambia kama nataka niruke naye kwa sababu ya bingwa. Nilimtongoza.
Kiki akasema anapita nayo hii.
Alikuwa anatafuta kiki ya Jacinta?
Ndio.
No.
Sio kweli. Kiki kwangu. Hajawahi na
Sio mwanamke design hiyo.
Alafu sasa mwanamke design hiyo Jacinta kama anavyosema rais.
Nikwambie kitu.
Wewe eti wewe data laini katafuta.
Ngoja nikwambie kitu. Sawa? Wewe kaa kwenye nafasi yako. Au ipo profesa, au ipo si doctor, au ipo nani? Nafasi yako, kaa kwenye mstari wa nafasi yako. Hata ukitoka pisi Manige.
anakupoteza.
Manige.
Bro, nimwambie ukweli unampoteza mwenzako.
Manige. Wewe ninavyoongea unanielewa ninachokiongea. Usimsikilize mtu aina yoyote. Baki kwenye nafasi yako.
Nakuelewa kabisa.
Si unajua watu wa ndani jinsi alivyo. Kwa hiyo baki kwenye nafasi yako. Wewe ukitoka pisi ikikucheki, hata wewe mwenyewe unaweza ukaicheki.
Wewe unataka mwenzako afariki huyu.
Harmorapa, unahisi kwa nini Miss Kombo ipo karibu na wewe?
Naweza nikasema kwa sababu kwanza kwa mara ya kwanza tulipokutana mimi ndo mwenyewe nilianza kumtongoza. Kwa hiyo na yeye hakupangua, tukawa tumekubaliana, tukaendelea kuwa karibu mpaka hivi leo.
Golden.
Naam.
Yasingekuwa ya nje.
Yeah.
Ungeweza kuacha mbachao kwa msalo pitao.
Ningepita nao.
Z cute. Ndiye ndiye au ndiye siye. Humu ndani. Ndiye ndiye, ndiye siye.
Ndiye siye.
Ni nani? Mimi na wewe tunajua. Mtaje ni nani?
Amosa. Atake apewe au asitake apewe?
Atake asipewe.
Asante. Photogenic. Alipendwa, alichezewa.
Alipendwa.
26. Cray.
Naam.
Nje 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 ndani.
Nje nje.
Acha tamaa. Barbie Mia.
Rebecca.
Lako sio lako, la mwingine. Nje nje, nje ndani.
Vya nje na vya ndani ndo vinanoga, kwa hiyo nje ndani.
Melody. Pikipiki posta au pikipiki rafiki? Fikiria. Kidokezo. Leo leo. Swali. Pikipiki posta, pikipiki rafiki. Fikiria. 25. Clinton.
Bingwa mtu mbaya, mzee wa kutupa bata kila siku. Malozi kabisa.
Ni wote upate kuona.
Sihongwi. Mchezo mchezo, liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Kula bandage. Asante. Chamak.
Labuka. Mimi naoza lakini.
Gwiji gwiji, gwiji uji.
Uji uji.
Miss Kombo. Mficha uchi huwa hazai, si ndio?
Ndio.
Ni fimbo itakayokusaidia kutembea au ni fimbo itakayokusaidia usidondoke?
Ni fimbo itakayonisaidia nisidondoke.
Asante. Brown. Mto unalalia, gari unatembelea.
Gari anatembelea.
Safi.
Kitu zima sio?
Safi.
Hermosa. Semi-trailer ama paso? Una leseni ipi?
Paso.
Sawa kwamba mshenzi. Mwanangu sawa kwamba kumbe unamtuma hamna kitu.
Asante.
Amepata. Sawa kwamba wewe. Sabuni sikupi. Sabuni sikupi. Aoge kavu kavu kesho. Basi utaijua.
Swali la kikundi kwa ujumla, na hili mtaweza kujadiliana, nipate jibu kutoka kwa mmoja wenu. Ni nani atakayefuata? Kidokezo: Bustani ya Eden.
Nyoka tunakujua, nyoka tunakujua, unapeleka tunda utala tunakujua.
Zi, umesikia sisi tumefikiria Kwamba
Wote yani ehe, tuelekeze.
Nyoka ndio alianza kupotea. Brown ameacha kwenye situation mbaya na Mima. Tumrudisha Mima kama nyoka. Ameshapotea. Brown ameonekana na makosa kwa Eva kwenye situation kwa sababu ya nani?
Ya nyoka.
Ya nyoka. Nyoka kashaondoka. Adamu na Eva tunda limeliwa kati yao. Kwa hiyo kishawishi
kimeondoka.
Bingwa season 1.